Bonyeza alama ya subscribe ambayo imeandikwa kwa maneno mekundu chini ya video yako Wakusini TV.
Bwana, karibu tena katika ukurasa wako pendwa wa Wakusini TV, na unachotakiwa kufanya ni kugusa alama ya subscribe ili ujiunge na familia yako ya kijanja ya Wakusini TV. Baada ya kugusa alama ya subscribe, utaona kuna alama ya kengele chini ya video hii, utagusa alama hiyo ili uwe wa kwanza kupata video zote zinazowekwa katika ukurasa huu, habari za michezo za kidunia kutoka kila pande ya kidunia. Bwana, leo tunarudi. Bwana, hali imezidi kuwa tete kwa Watanzania baada ya mwanadada Mange Kimambi kuposti kuvujisha video ya Professor Jay ambayo ilionekana yuko ICU kwa wagonjwa mahututi. Watu wengi wamelaani vikali kitendo hicho na serikali imeahidi kufuatilia nini chanzo na nani aliyevujisha video hiyo ya Professor Jay akiwa ICU. Na uongozi wa Muhimbili Hospital umekanusha vikali, maana watu wengi walikuwa wakizusha taarifa hizo ya kwamba video hiyo imevujishwa na wafanyakazi wa hospitali ya Muhimbili. Uongozi huo umetuma barua na kukanusha vikali maneno yao, na wamesema uchunguzi bado unafanyika, ni nani aliyekwenda kwenye chumba cha Professor Jay ICU na kurekodi video hiyo na kuivujisha mtandaoni, ambapo iliwekwa kwenye application ya Mange Kimambi app, ambapo video hiyo imezidi kusambaa na kuonesha hali ya Professor Jay. Kitendo hicho kimewakera sana Watanzania. Kwa hiyo tunasubiri matokeo kutoka kwenye uongozi wa nchi, nini kinafuata. Karibu Wakusini.